Watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Mungu awabariki. Tunaongelea neno imani. Mungu awabariki sana. Leo ninataka tuongelee jambo imani, kwa sababu tumekuwa tukiongelea sana uponyaji wa kiungu. Mungu awabariki. Sasa leo tunataka tuwe na ufunguo, sababu hatuwezi tukakuwa na uponyaji wa kiungu bila imani. Mungu awabariki. Na nabii anatuambia it depends on which way you believe.
Itategemea ni njia gani au kwa jinsi gani uliamini.
That is how you will get it.
Hiyo ndiyo jinsi utalipata.
God bless you, brothers and sisters.
Mungu na awabariki ndugu na dada.
It will depend on how you believe.
Itategemea jinsi ulivyoamini.
How way you believe, brothers and sisters.
Kwa jinsi gani uliamini ndugu dada,
And that how you will get it.
na jinsi ulivyopata.
Not more than what you believe.
Sio sana jinsi unavyoamini,
Is only what you believe.
ni kile tu uliamini.
If you will believe in 100 shillings,
Kama utaamini kwa shilingi 100,
you will get only 100 shillings.
utapata shilingi 100.
God bless you.
Mungu na awabariki.
And now I want to tell you, brothers and sisters, the message is the same.
Nataka niwaambie ndugu na dada, ujumbe ni ule ule.
God bless you.
Amen.
There is no another message, but we believe on the messenger of the Malachi 4.
Hakuna ujumbe mwingine, lakini tunaamini kwa mjumbe wa Malaki 4.
It's not only to believe, brother, but we live it also.
Sio tu kuamini ndugu, bali kuliishia pia.
God bless you.
Mungu na awabariki.
Because the message says, even in faith we have faith, we have saved.
Kwa maana ujumbe unasema hata
Kwa imani tumeokolewa. Mungu awabariki.
amen.
Now, brothers and sisters, we must reach somewhere.
Lazima tufike mahali.
I like you, fellow ministers.
Nawapenda nyinyi wahuduma wenzangu.
You have continued saying that we must go home.
Mmeendelea kusema ya kwamba lazima tuende nyumbani.
And even I will say that, brother, we must reach home.
Na hata pia mimi nitasema lazima tufike nyumbani.
Satan likes or not, we must make it home.
Shetani anajaribu ya kwamba tusiweze kufaulu.
The world like it or not, we must make it home, brother.
Apende au asipende, lazima tufike nyumbani.
Because here is not our home.
Kwa maana hapa sio nyumbani kwetu.
God bless you.
Tunawabariki.
There is somewhere we are going, brother.
Kuna mahali tunaenda ndugu,
And we will possess it by faith.
na tutalimiliki kwa imani.
God bless you.
Amen.
If you will not have faith, you will see a chariot of irons in your sight.
Kama hauna imani,
Utaona magari ya chuma kwa macho yako. Mungu awabariki.
amen,
We must possess the land.
lazima tumiliki nchi,
And we will not possess by our muscles.
na hatutamiliki kwa nguvu zetu,
But we will possess it by faith, brothers and sisters.
tutamiliki kwa imani ndugu dada.
God bless you. We must wake up.
Tunawabariki. Lazima tuamke.
God bless you.
Tunawabariki.
We will not possess it with our minds.
Hatutamiliki na mawazo yetu,
Where great you are.
jinsi ulivyo mkuu.
God bless you.
Tunawabariki.
We will not possess it with how many you are in the message.
Hamtamiliki kwa vile mko wengi katika ujumbe, lakini ndugu na dada,
But brothers and sisters, we will possess it by faith.
tutamiliki kwa imani.
Because the prophet says, by faith you have faith, you have saved.
Maana nabii anasema kwa imani umeokolewa, penda au ukatae.
Like it or not, you believe by faith, brother.
Unaamini kwa imani.
God bless you. You believe Jesus Christ by faith.
Unawabariki. Uliamini Yesu Kristo kwa imani.
God bless you. We believe in Calvary by faith.
Unawabariki. Unaamini Kalvari kwa imani.
God bless you. And we will go home by faith, brother.
Unawabariki. Tutaenda nyumbani kwa imani ndugu.
We will overcome by faith.
Tutashinda kwa imani.
We will not overcome with own minds.
Hatutashinda kwa mawazo yetu,
But we will possess by faith.
lakini tutamiliki kwa imani,
And we must go home.
na lazima tuende nyumbani.
The church must complete their missions.
Amen.
Mungu awabariki. Kanisa lazima imalize nini?
Kazi yake.
Amen.
The ministers, you must complete, brother, your mission, brother.
Wahuduma lazima mkamilishe lengo lenu.
God bless you.
Mungu awabariki.
That is why, brothers,
Hiyo ndio sababu ndugu,
I want to tell you that we are not at home,
nataka niwaambie ya kwamba hatuko nyumbani,
but we will reach there.
lakini tutafika kule.
God bless you.
Mungu awabariki.
So today we want to talk about faith.
Sasa leo nataka tunenee kuhusu imani.
And Brother Joel will go to Joshua, because mimi ninapenda sana tuende na maandiko. Mungu awabariki. Kwa sababu hiyo ndio kitabu je nimekuwa nayo, na ninashukuru Mungu amekuwa anaendelea kutupigania. Kuna mahali hapa hivi, unajua Brother Luka, kuna maneno hapa hivi huwa ninasoma, ninapoona wandugu ninacheka. Unajua kwa nini? There is a message here I want to read for you.
Kuna ujumbe hapa nataka kuwasomea.
Joshua 17, chapter 14.
Yoshua 17
It says, on the children of Israel.
nasema,
Sijui. Utafungua hapo brother. Twende tu pole pole. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Tuweke msingi. Baadaye sasa twende mbele. Kadri ya Mungu venye ataweza kutujalia. Sababu tunashukuru Mungu sana, amekuwa pamoja na sisi na ametupigania kwenye hali mingi. Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hivyo paka lazima tuwe na shukrani na tusimamishe shughuli yetu kwa ajili ya kukuja ibadani. Na ninawashukuru sana brothers and sisters, sababu ndugu yangu lazima tufike kwenye nchi ambayo tuliahidiwa. God bless you. Na tutafika kwa imani. Mungu awabariki. Hatutafika kwa mawazo yetu. 17. 17 kuanzia 14. The Bible says,
Inasema,
and the children of Joseph speak into Joshua,
kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua
saying, how yet thou given me but a one lot,
wakisema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja,
and the one portion to inherit,
na fungu moja kuwa ni urithi wangu?
seeing I am a great people?
Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu,
For as much as the Lord hath blessed me.
kwa sababu Bwana amenibariki hata hivi sasa.
He thought. They were complaining to Joshua
Walikuwa wakilalamikia Yoshua
that you have given us a one portion,
ya kwamba umetupa tu sehemu moja,
and see, we are great people.
na unaona ya kwamba sisi ni watu wakuu.
And Joshua answered to them,
Yoshua akawajibu akawaambia,
if thou be a great people,
nyinyi kwa kuwa ni watu wakuu,
then get thee up to the wood country,
haya ukwee uende mwituni
and cut down for thyself there in the land of the Perizzites and of the giants in the land Ephraim to be the narrow for thee.
ukajikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako katika nchi ya Waperizi na haya ya hao Warefai, ikiwa hiyo nchi ya vilima ya Efraimu ni nyembamba, haikutoshi.
And the children of Joseph said,
Wana wa Yusufu akasema,
the hill is not enough for us,
Hiyo nchi ya vilima haitoshi sisi.
And all the Canaanites that dwell in the land of the valley have chariots of iron, both then who are the Bashan and her town, and they who are of the valley of Jezreel.
Hayo lakini Wakanani wote wakao katika nchi ya bonde wana magari ya chuma, hao walio katika Bethshehuni na mji yake.
And Joshua speak into them, into the house of Joseph,
Na kisha Yoshua akanena na nyumba ya Yusufu,
even to Ephraim and to Manasseh, saying,
maana ni Efraimu na Manase, akawaambia
Though yet a great people,
kwamba wewe u taifa kubwa
and hast a great power,
nao una uwezo mwingi,
thou shalt not have one lot only,
hutapata kura moja tu,
but the mountain shall be thin,
lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako,
for it is a wood,
maana ilikuwa ni mwitu,
and thou should cut it down,
wewe utalikata
and the outgoing of it shall be thin.
na matokeo yake yatakuwa ni yako,
For thee shall drive out the Canaanites,
kwa maana utawafukuza hao Wakanani,
though they have iron chariot and enough they be strong.
wajapokuwa na magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye nguvu.
Amen.
Amen.
So hapa hivi kuna maneno ambaye wana wa Israeli walikuwa nayo. Instead of going and possess the land,
Badala ya kwenda na kumiliki nchi,
walianza kukuja na kuanza tena kunung'unika. So the Joshua saying, well, you are the great people,
Yoshua akasema, vema, nyinyi ni watu wakuu, watu wengi
many people who have has power.
ambaye mna uwezo.
The land is there.
Mji iko pale,
Just not come to tell me about it.
msije tu kuniambia kulihusu.
You just go and fight
Nyinyi muende na mkapigane
for inheritance to get enough land.
kwa ajili ya urithi, ili mkaweze kupata nchi.
You go and fight.
Muende na mkapigane.
I know you are the great family.
Najua ya kwamba ni familia kubwa,
You know that you have power.
najua ya kwamba mna nguvu,
But don't just come to me and tell me about it.
lakini msije tunakuja kuniambia tu kulihusu.
There is a land to possess.
Pale kuna mji ulimiliki,
You go and possess the land.
nenda na ukamiliki nchi.
God bless you.
Mungu na awabariki.
Why are you coming back and starting telling me about the
Kwa nini unakuja nyuma na kuniambia kuhusu
enemy?
wale maadui?
You just go and fight.
Nyinyi mwende na mkapigane.
God bless you.
Mungu na awabariki.
There is the land, brother.
Pale kuna nchi ndugu,
Don't come back and start telling me about it.
usikuje tu na kuniambia kulihusu.
There is a land.
Pale kuna nchi ndugu, kuna nchi
Brothers, there is a land. And God needs someone to possess it.
na Mungu anataka mtu fulani kumiliki.
That is why God have brought in for us a message of Malachi 4.
Hiyo ndio sababu Mungu ametutumia ujumbe wa Malaki 4.
You know they have a chariot of iron.
Unajua wako na ile magari ya moto,
You will see a chariot of iron if you don't have faith.
utaona magari ya moto na hauna imani.
If you don't have faith, you will see a chariot, brothers.
Kama hauna imani, utaona ile magari ya moto,
But if you will have a faith, you will stand like Joshua and to say there is the land to possess.
lakini kama una imani utasimama kama Yoshua na useme ya kwamba kuna nchi ya kumiliki.
No matter how the Enemies, they are there.
Haijalishi maadui wako aje mahali pale.
I will not see the chariot of Harion because I have faith.
Sitaona hayo magari ya moto nikiwa na imani.
Oh, my brothers and sisters, you like it or not, don't come and start compromising about it.
O ndugu na dada, upende ukatae, usikuje kuanza na kupatana kulihusu,
Is to go forward and fight for the land.
kuendelea na kupigana kwa ajili ya nchi.
Amen.
Amen.
That is now, there is a corner.
Hapo sasa kuna
God bless you. It's not to come back and start saying, you know that land is not enough for us.
sio kuja tu na kusema ya kwamba nchi hiyo haitutoshi.
God bless you. You know that land is not enough for us.
Kuna wabariki. Unajua hiyo shamba haitutoshi.
You know we are a great family.
Unajua sisi ni familia kubwa.
You know we are a great people.
Unajua sisi ni watu wakuu.
We have been multiplied. We have many.
Tumeongezeka. Tuko wengi.
God bless you.
Mungu awabariki.
But Joshua is telling them now, I know that you are a great people, but don't come back and tell me about your greatness.
Lakini Yoshua anawaambia, najua ya kwamba nyinyi ni watu wakuu, lakini msiweze kurudi nyuma na kuniambia kuhusu ukuu wenu.
There is a land.
Pale kuna nchi, nende na mkapigane.
Go and fight it. I know, Brother Luka, we can come here and say about it.
Najua ndugu Luka, tunaweza kuja hapa na kulinenea,
But brother, now the issue is this, brother.
lakini sasa hapa kuna
Let us go and possess the land, because the land is there for us.
tuende na kumiliki nchi, kwa maana nchi iko pale kwa ajili yetu.
Oh my, we are talking about faith, and nothing will come to you without faith.
Lo jamani, tunaongea kuhusu imani na hakuna kitu itakuja kwako bila imani.
Even healing, brother, you can't get healing without faith.
Hata kwa uponyaji hauwezi kuponywa bila imani.
But it's not our faith.
Lakini sio imani yetu,
It's about my faith.
ni kuhusu imani yako wewe peke yako.
It's you individual. God bless you.
Mungu awabariki.
To possess the land, brother, is not because we are the great church in Kebee, but we need your own faith with God.
Kumiliki nchi ndugu, sio ya kwamba sisi ni kanisa kuu Kebee, lakini tunataka wewe peke yako, wewe binafsi na Mungu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Oh, you know us. You know us.
Unajua sisi,
You know, the thing is not about us.
sio vitu, sio kulihusu sisi,
The thing is about me.
kitu ni kuhusu mimi.
Individual as Brother Paul, to stand and show that the chariot of Arion
Mtu binafsi kama ndugu Paulo, simama na kuonyesha ile magari ya moto,
and say, I am a conqueror.
sema kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
I am a victor. God bless you.
Amen.
Brothers and sisters, there is a land.
Ndugu na dada, pale kuna mji,
But now to possess it, you must have faith.
lakini kulimiliki lazima uwe na imani.
God bless you.
Mungu awabariki.
Bila imani, ndugu yangu dada, shetani atakujenga jenga.
Amen.
Because you know now, brothers and sisters, there is a problem to churches, to message believers churches today.
Kuna shida katika makanisa zetu za ujumbe.
And sitaogopa kusema, Mungu awabariki.
Yes.
Brother, fungua hapa hivi adoption. God bless you.
Amen.
I will say it, brother, you like it or not. Nitaisema kwa sababu brother, mimi penye nimekatalia hapa, nabii anatuambia ya kwamba kunayo imani ya kuokolewa. Yaani kwa imani wewe uliokoka. Hiyo ni adoption chapter 3. Wacha tuanze kukanyaga kanyaga hapo. By faith you are saved.
Kwa imani umeokolewa.
Mungu awabariki.
Amen.
We are talking something about faith.
Tunaongea kitu kulihusu imani.
And brothers and sisters, you must know that with there is anything that will get
Ndugu na dada, na lazima ujue ya kwamba kama kuna kitu ambacho tutapata bila imani,
without faith, we must have it.
lazima tuwe nalo.
Ni lazima tuwe nayo. Bure tutaona chariots of heroes.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
By faith you are saved.
Kupitia imani umeokolewa.
That is your faith in God.
Hiyo ni imani yako kwa Mungu.
God bless you.
Mungu awabariki.
The blood keeps you clean from sin.
Damu ilikuosha kutoka kwa dhambi.
Mungu awabariki.
Amen.
Wacha niwaambie wapendwa, hii ni aya ya 132. Wacha niwaambie wapendwa, tunaokoka kwa imani. Yeah? Hatutaombea mtu aokoke, mtu anaokoka mwenyewe kwa imani.
Mungu awabariki. Unaichukulia kwa imani mwenyewe. Mungu awabariki. It's not, I am not saved through the blood.
Sijaokolewa kupitia damu.
The blood keeps you clean from sin
Damu inakuosha kutoka kwa dhambi,
because it makes a sacrifice.
kwa maana ilitolewa dhabihu.
The blood don't save you.
Damu haikuokoi.
Haya, Mungu awabariki. The blood don't save you.
Damu haikuokoi.
But you know the work of blood is what?
Lakini unajua kazi ya damu ni nini?
The blood don't save you.
Damu haikukuokoa.
The blood keeps you clean.
Damu inakusafisha.
How are you saved?
Umeokolewaje?
Mungu awabariki. By faith are you saved.
Kwa imani. Umeokolewa kwa imani.
God bless you.
Unawabariki.
And I believe on my own.
Na ninajiaminia nimeokolewa.
I am saved. God bless you.
Amen.
It's not by the blood.
Sio kwa damu,
It's not by anything.
sio kwa kitu chochote,
By through faith I am saved.
lakini kupitia kusema ya kwamba nimeokolewa.
And that by God is, yeah, calling you,
Kwa Mungu kukujua kimbele, amekuita, umeokolewa.
you are saved. And the blood keeps an atonement.
Na damu
Inasema constantly keeping you clean.
imara inakuweka kuwa safi, na
And then by one spirit you are baptized into the Holy Ghost,
kupitia kwa Roho umebatizwa na Roho Mtakatifu
into the fellowship of the believers,
katika ushirika wa waaminio
and into the fellowship of the Holy Spirit,
na katika ushirika wa Roho Mtakatifu,
to be led by the Spirit, doing signs and wonders.
kuongozwa na Roho, kufanya ishara na maajabu.
God bless you.
Mungu na awabariki.
Tunajaribu kuweka msingi ya kwamba brothers, by faith you have saved.
Kupitia imani umeokolewa,
But it's not to be saved in one way only.
sio kuokolewa kwa njia moja pekee,
As brothers, they are taking one side.
kama vile wandugu wanachukua upande mmoja,
Always is in two sides.
ni katika upande mbili.
God bless you.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Amen.
Kuokolewa sio kwa moja, kwa upande moja, ya kwamba tuokolewe kiroho ndani na kimwili tuwe tunaangamia. Kwa kupigwa kwake pale Calvary sisi tulipona kimwili brothers. Akapigwa viboko, akajeruhiwa, alikuwa anapigwa kiboko inararua nguo mpaka inaenda kwenye mwili kwa sababu ya kutulipia sisi deni.
Kweli.
In fact you must stand. Lazima ndugu yangu usimame na useme kwa kupigwa kwake pale Calvary mimi nilipata wokovu na nilipata pia nilipata kupona magonjwa haya.
Amen.
Kwa kupigwa kwake mimi nilipona. You must stand in your own feet and tell a devil that I will not fear you
Lazima usimame kwa miguu yako na umwambie shetani ya kwamba sitakuogopa,
because I know my Savior.
kwa maana najua Mwokozi wangu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Wacha niwaambie wapendwa, kanisa leo linakufa sababu hatuna imani.
Yes.
Unajua tumebakia tu kwa imani ya kwamba unajua ati ile kitu ya maana nimeokoka ndani. Mungu awabariki. Na haina shida brother. Bora cha muhimu tutaingia. You know I am a seed, hatuwezi potea.
Najua mimi ni mbegu, siwezi nikapotea.
Mungu awabariki. Lakini nje watoto wa Mungu wanakufa. Mungu awabariki.
Amen.
Leo ninataka tu niongelee uponyaji na uponyaji kwa imani. Mungu awabariki. Kwa sababu ndugu yangu, dada, hakuna yeyote atakayesimama kwa niaba yako kwa imani.
Mungu awabariki. Tunaona hapa, tumesoma maandiko, Yesu alipokuwa akiwa kwa shughuli yake, kuna wenye walisimama kwa imani na wakasema ya kwamba ni uende, ninajua sasa mtoto wangu msichana hata amekufa. Mungu awabariki. Sababu labda alipokuwa anamwendea Yesu na mfanyikazi wake akakuja akamwambia ya kwamba usisumbue, usisumbue Bwana, sababu mtoto ameshakufa. Mungu awabariki. Usimsumbue, mtoto ameshalala. Lakini huyu mtu, huyu baba, huyu mzazi anasimama na kusema ya kwamba ninajua hata sasa amekufa, lakini wewe twende tukule nyumbani ukamwekee mkono. Hiyo ni imani, brothers. Mungu awabariki. Na kwa imani, brother, hakuna chochote ambaye inaweza ikasimama mbele yako. Mungu awabariki. Kwa imani ndugu yangu dada, hakuna magonjwa ambayo inaweza ikasimama mbele yako. Kwa imani ndugu yangu dada, adui hawezi akakuja na kusimama mbele yako, sababu shetani anaogopa mtu aliye na imani. Na wacha niwaambie wapendwa, sisi baba yetu ni Ibrahimu, na nilikuwa ninawaambia Ibrahimu sio Mwisraeli, Ibrahimu ni mtaifa, sababu aliitwa atoke. Mataifa ndio tunapokea jambo kwa imani. And nataka niwaambie wapendwa, sisi ni watu wa muhimu sana kuliko hata wale ambao walikutana na Yesu. Wacha niwaambie leo, wewe ni wa muhimu dada, ndugu, kuliko wale ambao walikuwa na Branham. Najua hiyo ni ngumu. Wacha niwaambie, Yesu alimwambia huyu jamaa alimwendea usiku, anaitwa nani? Aliambiwa lazima azaliwe mara ya pili. Nicodemus. Yesu alisema nini? Heri wale watakayeniamini pasipo kuniona. Wewe ulimuona Yesu hapa hapa akitembea, lakini si umemwamini, uko tu na imani ya kwamba Yesu Mnazareti alifanya this and this and this, na hii ninaamini kwa hiyo. Amen. Wacha niwaambie, wewe ni wa muhimu kuliko hata umati ile ambaye ilikuweko wakati wa Branham. Kwa sababu brother, wewe unaamini tu ujumbe na unaamini ya kwamba ni Mungu ameongea. Mungu awabariki. Unapoweka kanda, unaposikia mjumbe wakati anafika mahali anasema wagonjwa wasimame ni waombee, wewe naye unasimama kwa imani. Unasikiza kanda kwa imani. Alafu tunasema ni Mungu ametuzungumzia. Wewe ni wa muhimu brothers, wewe ni wa muhimu sister. Mungu awabariki. Sababu hata wacha niwaambie wapendwa, upambanuzi wa ndugu Branham haikuwa neno. Neno ilikuwa ni uamini katika neno lake. That is why nabii, nitawasomea maandiko iko. Nabii anawaambia munisamee kwa ajili ya kuwapambanua. Mungu awabariki. Wewe unapaswa Brother Luka umchukue katika neno lake, sio kwa kukuja kukugeuza na kukuambia, lakini wewe unajua alisema kwa kupigwa kwangu hapa vyote vimekwisha. Amen. Mbona unakaa hazini, uko wasiwasi? Wewe ni wa muhimu na maandiko inasema wewe ni muhimu kuliko wale ambao walikuwa na Yesu. Wewe ni muhimu kuliko wale ambao walimuona, sababu wewe unamuona kwa imani. Na wacha niwaambie, Mungu anapenda wale ambao wako na imani. Mungu awabariki sana. Kumbukeni ndugu dada, hauwezi ukapokea kitu chochote ambayo sio kipimo ya imani yako. Utapokea kulingana na imani yako. It will be done according to your measure of your faith. Mungu awabariki. Itatendeka kulingana na kipimo ya imani yako. That is why huyu mtu alipoenda kumwambia Yesu, huyu mtoto wake alikuwa amekufa, lakini hakuangalia hiyo.
Hakuangalia vipimo vya sayansi, hakuangalia ushauri ya watu wanasema nini. Yeye aliangalia huyo ambaye alikuwa na nguvu zaidi ya kifo. Akasema, ninajua amekufa, ninajua hapumui, lakini twende umwekee mkono. Mungu awabariki. Nashukuru Mungu, ndugu yangu dada, hapa kutokea asubuhi imekuwa inaongelewa imani. Mungu awabariki. Si eti naleta kitu kigeni, lakini ninaweka msisitizo brother, inatakikana tushinde kwa imani. Mungu awabariki. Na Biblia inatuambia nini? Walipokuwa wanaanza kwenda kwa ajili ya kumwekea mkono huyo mtoto apate kufufuka, hapo barabarani palikuwa na mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Nataka niwaonyeshe imani, na ninawaonyesha mpaka leo njia yenye wanakalia. Mungu awabariki sana. Lazima brother tujipime, je, tunayo? Je, tuna hichi kitu? Unajua mara mingi brother, unapoenda